Wana mapepo, piga kelele moja wanangu. Wanangu wa Buza, piga kelele kabisa. Wanangu wa Mbezi bwana, piga kelele. Wanangu wa Musoma, wanangu wa Songea, wanangu wa Kigoma kabisa, mpige kelele kwa wingi kabisa. Wanangu wa Morogoro pale. Okay, naongea Hassan Simba Nyikoni, mzee wa vyede kabisa. Naongea na wewe shabiki yangu bwana, nasikiza kila siku. Bwana, fanya subscribe na comment na kulike, maana ukisubscribe na kwa vyede, ukilike na kwa vyede na ukicomment hapo inakuwa vyede zaidi. Kwa nini na vibe la kutosha siku ya leo? Leo nina vibe la kutosha kabisa, ni hapa leo litakufa jetu. Okay. Ewe shabiki ambaye anapenda umbea kama mimi, wewe mbea mwenzangu, naomba usubscribe, comment na kulike, maana ukilike inakuwa vyede na comment inakuwa vyede bwana. Leo umbea wako polea bwana. Acha nicheke kwa dharau kabisa, acha niseme ni snai kwanza, wana snai. Mimi na snai bwana. Mimi na snai shabiki yangu. Unacheka kwa dharau na wewe. Okay. Leo bwana, mama yetu Khadija Kopa kabisa, najua unamjua msanii ngoli kabisa wa taarabu Khadija Kopa kabisa. Leo bwana ameongea maneno ambayo leo amenigusa, nikasema lazima niongee. Mama Khadija Kopa alikuwa Musoma kabisa kwenye tamasha kubwa la Wasafi Festival, pia alitembelea mazingira fulani. Mama yetu Khadija Kopa akasema leo hayachi hivi, lazima na mimi niende Musoma. Lazima niende bwana. Alipokwenda bwana, wazee wa kunyapia pia, wazee wa habari wakamfuata bwana na kuanza kumnyapia nyapia bale fulani kuhusu mwana Zuchu. Acha nicheke dharau bwana. Mwana Zuchu alizungumzia nini mama Khadija Kopa? Alichoongea ni kikubwa sana sana kwa jamii. Alichoongea ni kikubwa sana kwa dini yetu ya Kiislamu, pia dini yetu ya Kikristo ambayo inasema lazima ukatae bwana. Mtangazaji bwana akamuuliza swali, mama Khadija Kopa bwana, unazungumziaje kuhusu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu? Mama Khadija Kopa akafunguka akasema, mimi sijawahi kupokea mahali ya Diamond Platnumz, wala sijawahi kupokea barua ya Diamond Platnumz, wala sijui kama Diamond Platnumz ana mahusiano na mwanangu Zuchu. Yaani yeye hajui hilo swala kabisa. Kwa hiyo nyinyi mnapambisha, mnasema oh, mara Diamond sijui wa Zuchu, mara Diamond wa nani. Uone uongo je. Mama Khadija Kopa leo kakanywa hadharani na kusema mimi sijui mahusiano ya Khadija Kopa ya nani ya Zuchu na Diamond Platnumz, mimi sijui lolote hapo bwana. Nyinyi mnaongea labda nyinyi ndio mnajua. Kama Diamond Platnumz angepeleka barua kwa Khadija Kopa angeamua kuongea chochote, lakini hawezi kuongea chochote. Je, walitaka kumpeka nyuma mama Khadija Kopa? Kwa nini walimpeka nyuma hilo swala la kumuuliza hilo swala? Je, kwa nini wale walitaka kumuuliza hilo swala? Bwana mtangazaji anataka kujua kwamba Zuchu bwana hakumuona Diamond Platnumz bwana kwenye Wasafi Festival. Yes, Zuchu bwana alikuwa anamtafuta Diamond Platnumz katika jukwaa la Wasafi Festival hapo Musoma. Baada ya kutokumuona bwana Diamond Platnumz, watu wakamtafuta wakamfuata mama Khadija Kopa, wakamchokonya mama mwimba taarabu bwana, si unajua na madongo yake. Mama bwana Khadija Kopa akaamua, leo ngoja niwatolee uvivu, leo ngoja niwavulie nguo, akasema leo ngoja niwakanyagie bwana. Ndipo akawajibu, mimi sijawahi kupokea barua ya Diamond Platnumz, wala sijui kama Diamond na Zuchu wana mahusiano, wala hawajawahi kuleta posa kwa Diamond Platnumz, wala sijui kama hawa wana date. Kwa hiyo sina ukwe na Diamond Platnumz, wala sijui kama Diamond Platnumz ni mkwe wangu. Afunguka hadharani kabisa mbele ya vyombo vya habari kwamba hayajui mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Yeye anasikia sikia tu, oh, mara Diamond anampenda Zuchu, mara we Zuchu kaingia sijui sehemu gani, yeye mara nini nini, anasikia propaganda kibao wanamvumesha mwanae, lakini yeye hajui. Wala Zuchu hajawahi kumwambia mama yake kwamba mama umkweo bwana Simba, we wana mamkwe mkweo bwana Diamond Platnumz. Hajawahi kusikia kwamba Zuchu ana mahusiano na Diamond Platnumz, ila yeye anasikia watu mnanyapia nyapia tu huku mtandaoni na kusema eti Zuchu ana mahusiano na Diamond Platnumz. Wewe umesikia wapi?
Nadhani kuna kipindi mlisikia oh, Zuchu anatolewa barua au Zuchu anaolewa, Zuchu anavishwa pete na Diamond Platnumz kwenye ndoa ya fake kabisa. Nadhani nakumbuka katika utambulishaji, si kwa utambulishaji wa nini vile, simesahau shabiki yangu, utanisamee hapo. Kuna utambulishaji ulitokea kwamba sijui wa release za nyimbo za Diamond Platnumz, nakumbuka kabisa. Itakuwa kama alikuwa anatoa IP ya Diamond Platnumz, alikuwa anatoa IP, lakini wakabla kutoa IP wakasema kutakuwa na ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz. Siku hiyo watu waliangalia TV kweli kweli, na watu walijazana kwenye TV. Ulikuwa saa 6 za usiku kama mchana, watu watakujua leo Zuchu anavishwa pete, anaolewa kweli, lakini mwisho wa siku hakuna kilichotokea. Walitambulisha na manyimbo nyimbo yao, mwisho wa siku hakuna lolote. Ilikuwa kama kiki fulani tu ya kuhusu mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Najua unakumbuka vizuri kabisa, unakumbuka vizuri kabisa. Kwa hilo hili bwana, inaweza ikawa kiki tu kwamba oh, Diamond sijui ana mahusiano na Zuchu, sio Diamond sio anampenda Zuchu, sijui leo ameonekana sehemu fulani, mara oh yeah, mara sese. Kwa hiyo mama yetu Khadija Kopa amejitoa kabisa na kusema mimi sijui mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Mimi sijawahi kupokea mahali ya Zuchu, mimi sijawahi kupokea barua ya Zuchu, mimi sijawahi bwana kupokea chochote cha Zuchu kwamba amekuja mchumba anataka kumuoa Zuchu. No. Si Diamond wala si mwingine yoyote hajawahi kupokea barua ya Zuchu, wala hajawahi kupokea mahali ya mtu yoyote, si mwingine wala si Diamond Platnumz. Yeye anasema hajawahi kupokea chochote kwa Zuchu, bado mwanae bado mdogo. Jamani, msimkomaze mtoto wa watu, kwanza anasoma yuko la tano. Okay, Diamond Platnumz anaongea nini kuhusu hili? Mimi sijui, ila sijamfuatilia na kunyapia habari za leo bwana. Ila kama kuna kombe yote kuhusu Zuchu, mimi nitakuletea hapo hapa katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Mimi bwana ndo yule yule Dazo Nkinsimba Nyikani, mzee wa kung'ara kupoleza, mzee wa vyede kabisa, mzee yes kabisa. Mimi nakuomba subscribe, comment na kulike, maana unapo like inakuwa vyede, comment inakuwa vyede, inakuwa vyede kabisa. Mimi nakupenda wewe shabiki yangu kabisa, ambao unanipenda mimi bwana, handsome boy sio matunzo, sura mama Semene bwana, handsome boy ambaye sina matunzo, sura ya mapenzi, sura ya swaga kabisa. Yes. Tunaendelea na label letu ya kila siku, tunakwambia bwana uweze kuingia channel yako pesa pendwa kabisa ya Relax TV, alafu fanya kuna screenshot, alafu unaitumia kwenye WhatsApp au unapost kwenye channel yako ambayo yote ile, iwe Facebook, Instagram au ya sehemu yote, wewe post. Ukipost hapo mambo yote yatakuwa bed, afu mimi nakufuata inbox nakwambia mwanangu, na salute sana, umeweza sana, mimi nakukubali sana. Naomba bwana, baada ya kupost hiyo bwana, mimi na mzawadi mkubwa kabisa, nitakupigia simu hapa hapa live kabisa, alafu naongea oh, hello mwanangu, yes, naitwa Dazen Kinsimba Nyikani bwana, una bonge la zawadi hapa, watu wanakusikia uko online kabisa, unakupa zawadi bwana ya shilingi 10,000. Mimi nakupa zawadi ya 100,000. Fanya kwa wingi mwanangu, mimi nina zawadi nono kwa ajili yako shabiki yangu. Asante, nakupenda sana wewe shabiki yangu unanisikiliza. Chao.